Sita.
Ya sita. Na nyinyi mmeshinda mara tatu eh?
Ya.
Wao mara mbili.
Mara tatu au mara mbili, sare ni moja.
Nataka utuambie sasa nini ambacho umekiona leo kwenye mchezo huu mkubwa kwa timu yako ipata matokeo pia chanya?
Sasa kabla ya kusema, nataka wale wote waliochangia kupatikana hivi vifaa, maana Ali Kiba na Mbwana Samatta wanachokifanya ni kutukusanya tu, ni chachu, lakini wanazungumza na watu mbalimbali ambao ndio wanasaidia.
Mimi nafikiri nilichokiona kuna kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya matokeo ya uwanjani na zaidi ya mchezo wenyewe. Hili tukio limefanyika kwa malengo maalum kama tunavyosema upendo wa zambarau, imba cheza na mtoto njiti. Mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa, nafikiri ni kitu kikubwa sana ambacho nimekiona kwa siku ya leo.
Hawa watu ndio waliotuwezesha kupatikana hivi vifaa vilivyoko hapa na vitakavyokwenda
Nataka leo nikuulize mambo ambayo wewe sasa kwenye familia, haya mambo ya kifamilia. Timu yetu ya taifa ikicheza, tukifanya vizuri hatumlaumu Mbwana Samatta.
kule Kigoma kwa Bwana Ali Kiba. Unaona?
Nasema tulaumu nikijijumuisha kwenye Watanzania wengi.
Kwa hiyo sasa nataka waanze kusema wale waliotusaidia.
Timu ikifanya vibaya, mdogo wako ni kama angukio hivi.
Haya, asasi.
Atusaidii, muda wa kukaa pembeni bwana, bora Msuva. Wengine wanaenda mbali kusema maneno yote haya.
Asante sana Mheshimiwa Rais
Wewe unasikia haya?
Ya, huwa nayasikia.
mstaafu wa awamu ya nne.
Na ukiyasikia unapata nini kichwani kwako?
Mimi nafikiri kwa sababu kuna uhuru wa kuongea, kila mtu anaweza kaongea lile ambalo analiona yeye kwa wakati huo, na siku zote wanasemaga kwamba mti mwema ndio unaopigwa mawe.
Mimi naitwa Kasam Paida, niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa Asas. Tumekuwa bega kwa bega na Samakiba Foundation kutoka msimu wa kwanza mpaka hivi sasa, na ahadi hiyo ni maelekezo tu, tunaendelea mpaka itakapofika hatamu.
Kwa hiyo Watanzania walio wengi national team inapocheza wanakuwa wanamwangalia yeye. Kwa hiyo yani hiyo tegemea sehemu yoyote, kama wewe ndio unaangaliwa basi mkianguka ujue lawama zitaanza kwako wewe.
Sisi tuko pamoja nao.
Ya, yani hilo ndo lililopo.
Na anakwambiaga au akwambia au unamwambiaga chochote ukisha kwa mechi haijakaa vizuri na yeye ndo anaangukiwa na mzigo wote, unaongea naye nini chochote?
Mimi nafikiri kuna vitu vingine sasa imeshafikia sehemu ambayo huwezi kumwambia kitu kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuhandle situation ya aina yoyote.
Absa Tanzania. Na faraja sana jioni ya leo kujumuika na wadau wote katika jambo hili.
Ni mtu ambaye hayo maneno anayasikia yanamfikia kwa ukubwa wake hivyo hivyo.
Sisi ni mara ya kwanza kushiriki jambo hili mwaka huu, na tulikuwa ndio main sponsors.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa anakijua na anajua namna gani atakihendo na namna gani afanye ili kutimiza matarajio ya hao walio wengi.
Doris kutufuata kutueleza jambo hili isingekuruhusu, kwa sababu mambo haya kama nilivyosema, Kiba
Maana yake kwamba Mbwana Samatta ni professional wa daraja la juu kwa nchi yetu, si ndivyo?
Ya, ni professional daraja la juu kabisa.
ni mambo ya malaika na ni watoto na ndio future ya nchi yetu, na tuliona ni vyema
Kwa hiyo issue kama hizo nafikiri kwake ni ndogo sana, yani kuzihandle kwake ni kitu cha kawaida sana.
Nataka utuambie wewe ni mchezaji kwanza, moja, lakini mbili unacheza nafasi ya kiungo.
tukashiriki kuchangia kila mtoto fursa sawa ya kuweza kukua, ili baadaye kadiri Mungu atakavyowajalia kila mmoja aweze kutimiza ndoto zake bila vikwazo vyote.
Saido Ntibazonkiza anacheza nafasi yenu, ingawa anacheza juu kidogo wakati mwingine kutokana na majukumu ya timu yake. Anapiga goli 17 sasa na Fiston Mayele. Wewe ukimtazama Saido Ntibazonkiza anatuachia alama gani kama elimu kwa vijana wadogo?
Mheshimiwa Rais mstaafu, tunaahidi mbele yako kwamba kwetu kama nilivyosema ni mwaka wa kwanza, lakini tutaendelea kusupport jambo hili kwa sababu ni jambo jema, ni jambo la watoto wetu, na tunawashukuru sana Samatta na Ali Kiba pamoja na Doris Foundation organize, na tunaahidi tutakuwa nao bega kwa bega kwa miaka mingine ijayo.
Mimi nafikiri somo pale ni kubwa. Kama unaangalia mpira bila ushabiki basi somo ni kubwa sana. Vitu anavyovifanya yeye vinaonyesha namna gani ukomavu ulivyo ndani ya kichwa chake. Ni mkomavu wa kutosha, ni mzoefu na anafanya vitu sio kwa kubahatisha. Yaani anafanya vitu kwa sababu uzoefu na uwezo mkubwa aliokuwa nao.
Kwa hiyo kwako ukitazama namna ambavyo amebatwa na Mayele unaona wow, kama kwenye nafasi ya kiungo kwenu mnaona ni kitu kikubwa, si ndivyo?
Ya, ni kitu kikubwa sana. Amefanya kitu kimoja kikubwa sana na nafikiri hiyo inatoa picha kwamba ukiona mtu amefanya vile basi usijue kwamba labda anabahatisha au ni kiungo, sio kazi yake sana, sio kazi yake ya msingi, lakini ni kama amebahatisha. Hakuna kubahatisha. Yaani ukiwa na juhudi, nidhamu na ukijitoa unaweza ukafanya chochote ambacho anaweza kufanya hata striker.
Majina mengi unaitwa Sergio Busquets, umeitwa majina mengi, umeitwa Xabi Alonso, majina unaitwa wewe kwa maana kwa sababu ya utulivu tu. Nini ambacho unakiona special Saido Ntibazonkiza anacho tofauti na viungo wengi wa nafasi yenu?
Maneno yameisha, maana hawa wote ndio muhimu.
Mimi nafikiri ni
Mimi kwa niaba ya wote tuliokuja kushuhudia, nitoe shukrani ya kwanza
ukomavu na vile vile umakini. Kwa sababu unaweza kwa sababu gani nasema umakini ni kwamba
kwa Bwana Samatta na Ali Kiba
unapoipata nafasi ukaweza kutumia, huo ni ukomavu mkubwa sana, na huo ndo umakini ambao tunauzungumzia ambao kila mtu anatakiwa awe nao.
kwa kuanzisha foundation ambayo kila mwaka wamekuwa wanaandaa shughuli kama hii.
Kwa sababu unapopata nafasi sita ukafunga goli 5, ujue huyo mtu ni makini na mkomavu wa kutosha.
Tunaburudika kwa kuangalia wanaocheza.
Yeah.
Na leo tumemwona hata Marioo naye kafunga goli.
Alikiba amecheza leo. Marioo amecheza leo mpaka mheshimiwa JK anamtaja.
Tumeburudika sana,
Ndio.
Hawa
tuliona.
ni watu maarufu kutoka kwenye kada nyingine ambao tofauti na sisi watu wa mpira.
Kwa hiyo kwanza unashukuru hao
Yeah.
Ulivyowaona unaona nini kwao?
kwa kubuni wazo hili, lakini sio tu kwamba ni burudani ya kuja kufanya kucheza mpira, lakini zaidi yake ni kwamba wanafanya shughuli hii kwa ajili ya kupata fedha, kwa ajili ya kutekeleza majukumu fulani, malengo fulani.
Mimi nilichokiona kikubwa zaidi ni upendo na kutimiza kile ambacho wamekilenga na hasa kilichotukusanyisha siku ya leo hapa. Kwa hilo mimi nawapongeza sana na nawaomba waendelee na moyo huo huo.
Na mwaka huu wamechangia mtoto
Yep. Lakini kwenye mpira bado.
Alikiba kwenye boli?
Bado.
njiti, neno ambalo silipendi,
Marioo kwenye boli?
Bado.
lakini kwa kweli ni mtoto aliyezaliwa ya
Wewe unajua kiujasiri hivyo. Marioo kafunga goli la kideo hapa.
Yani ni ile amefunga wakati mechi imeshaisha ile.
wakati wake. Neno njiti njiti hivi, yani nayo pia tunamdhalilisha.
Mechi ilikuwa ishaisha goli 4-1 ilikuwa imeshaisha. Yep.
Tunamdhalilisha.
Kuna goma lote unalisikiliza la Alikiba au la Marioo, goma unalikubali?
Mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake anatakiwa azaliwe miezi 9, Mwingine anazaliwa miezi 7, mwingine hata kabla ya hapo.
Mimi Alikiba bwana mdogo.
Bwana Alikiba bwana mdogo, ndio nyimbo unaikubali sana.
Kinachofanyika sasa namna ya kumlea
Kwa
Sana sana.
yule mtoto pale
nini bwana mdogo?
Basi tu yani amenikosha, ametembea sana ya.
hospitalini mpaka afikishe ile miezi
Yap.
Bwana Mohamed Samatta, shukrani sana.
salama.
Nashukuru pia.
Alikiba ni bwana mdogo.
Mikataba yote hii
Ya bwana mdogo.
Amekula 4.
Amekula 4.
sasa.
Asante.
Akapumzika.